Hapa yuko mahali hapa na kwa ajili ya kutuhudumia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, ni wakati mzuri ambao tunaendelea na semina mahali hapa. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 3. Nasimama kinyume kabisa na kila mamlaka yote ya kuzimu na kila majini yote, kila wakala aliyetuma kuharibu uwepo wa Mungu. Ninakuweka mateka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ambaye ni moto lao unaoteketeza, na kualika sasa, tawala mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Makofi mengi kwa Yesu Kristo aliye hai. Amen. Tunaweza kuchukua nafasi ya kukaa sasa. Amina sana. Mungu awabariki sana. Na pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii tangu tulipoanza siku ya Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa pili, tumemwona Mungu akitenda mambo makubwa sana. Na pia tunamshukuru sana mtumishi, Mungu akubariki sana, pamoja na mama mchungaji, Mungu awabariki sana. Pia na wazee wa kanisa, mbarikiwe sana na Bwana, na washirika wote na viongozi wote na mliohudhuria kwenye semina, Bwana wabariki sana. Amen. Na tunamshukuru sana Roho Mtakatifu, amefanya operation yeye mwenyewe, kila vifungo vyote vimekatwa katwa. Roho Mtakatifu amekufunika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo ni ndo tunamalizia semina hivi. Hapo fungua kitabu cha Nabii Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara ya kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selusa. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Tazama, baba yako ameacha kufikiri habari ya punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya wanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa Moroni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe na wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua mwanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Mstari wa 6, na roho ya Bwana itakuijilia kwa nguvu, Nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu, bariki neno hili wakati mwingine tunapoenda kujifunza. Roho Mtakatifu, nitumie sasa na ukanitie nguvu, unifanye kuwa baraka kubwa sana kwa ajili ya semina hii. Asante kwa kuwa Roho Mtakatifu unaenda kufanya operation kubwa sana siku ya leo, unaenda kufungua watu, unaenda kuwainua na kuwabariki zaidi katika jina la Yesu, amen. Andika somo: kutiwa mafuta kuwa mtumishi. Kutiwa mafuta kuwa mtumishi. Kutiwa mafuta kuwa mtumishi. Kutiwa mafuta kuwa mtumishi. Ndo ujumbe huu tunaenda kujifunza, kutiwa mafuta kuwa mtumishi. Kutiwa mafuta kuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haya mafuta tutaenda kuyaelezea vizuri na tutaenda kuyafafanua vizuri katika Agano la Kale yalikuwa yana maana gani na Agano Jipya na maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Haya mafuta katika Agano la Kale, Mungu alikuwa ameweka utaratibu wa kuwaweka wakifu watu ambao waliokuwa wamekusudiwa na yeye. Mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu. Mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu. Sasa hapa tunamuona Nabii Samweli anapewa maelekezo na Mungu kwa sababu wana wa Israeli walihitaji kupata mfalme. Huyu Sauli baba yake alikuwa anaitwa Kishi. Halafu kwenye familia yao kulikuwa na mifugo, yani punda. Kwa kuwa huyu Sauli alikuwa amekusudiwa awe mfalme, Mungu aliamuru wale punda wote wakapotea, wote kabisa, wote wakapotea. Ikabidi sasa huyu baba yake na Sauli, ikabidi amwagize Sauli aende akawatafute wale punda. Sauli huyu akaambatana na mtumishi, wakaanza kupita, wanaulizia, wanatafuta punda mpaka nchi sita, hakuna hata unyayo wa punda waliouona. Kila wanayemuulizia anasema mimi sijaona hata punda. Kafika wakati wamechoka, wakati wamechoka katika nchi ile walipoifikia, wakaambiwa katika nchi hapa kuna mtumishi wa Mungu, muonaji, nabii, huyo Nabii Samweli. Historia kidogo ya Nabii Samweli, yeye kwanza kuzaliwa kwake kulichelewa. Mama yake na Samweli anaitwa Hana. Biblia inasema Hana tumbo lake Bwana alikuwa amelifunga. Mme wake na Hana akaona huyu mwanamke ananichelewesha, nataka watoto. Akaoa mwanamke mwingine anaitwa nani?
Penina.
Penina. Kwa hiyo Hana alikuwa anaenda kumwabudu Mungu eneo moja inaitwa wapi? Shilo. Hiyo ibada ya Hana alikuwa anaenda huko. Siku moja Hana akaenda kwenye ibada akiwa na mtazamo chanya, mtazamo wa kufanikiwa, yaani mtazamo hasi aliufuta kabisa.
Mtazamo hasi ni mtazamo wa kupoteza, wa kutokupokea. Sasa siku hiyo akaenda na mtazamo nini? Chanya, wa kupata kitu kutoka kwa Mungu. Alipofika akamlilia sana Bwana. Alipomlilia sana Bwana na akamwambia, utakaponifungua tumbo na nikazaa mtoto wa kiume, nitamtoa sadaka kwako. Bwana akalifungua tumbo la Hana. Sikiliza, Hana alizalauliwa sana, alikuwa haheshimiki kwa watu. Kilichomfanya adharauliwe ni nini? Kilichomfanya adharauliwe ni kutokuzaa. Wakati ulipofika Hana akabeba mimba, wote waliokuwa na mcheka, waliokuwa na mdharau, wote walinyamaza kimya. Jina tasa wakaanza kulifuta. Nini hapa tunajifunza? Hana kilichochelewa kilikuwa kimebeba heshima yake. Kilichochelewa kwenye maisha ya mwanadamu kimebeba heshima, kimebeba usamani. Hana alipobeba mimba ya Nabii Samweli, Nabii Samweli akazaliwa. Alipozaliwa heshima ya Hana ikaonekana. Halafu huyo huyo Nabii Samweli alipozaliwa akawa ni mkuu wa chuo cha manabii wote, akaanza kufundisha. Kilichochelewa kuja kwako kimebeba heshima. Na siku ya leo kile kilipochelewa Bwana anaenda kukileta. Bwana anaenda kukileta. Huduma iliyochelewa Bwana anaenda kuileta. Ndoa iliyochelewa Bwana anaenda kuileta. Heshima yako Bwana anaenda kuileta. Huyo Hana alipozaa akamzaa Nabii Samweli. Sasa Nabii Samweli hapa yeye ni muonaji. Kila watu wote matatizo yanayowatatanisha wote wanamtafuta Nabii Samweli. Changamoto zote zinazowashambulia watu, zinazowashinda za kiroho hata na za kimwili, Samweli, wanapoenda kwa Samweli anawasaidia wote na kuwaombea na wanafunguliwa. Sasa huyu Sauli ametafuta punda, hakuna kuwaona. Ikafika wakati wakaenda kwa Nabii Samweli. Nabii Samweli Bwana alikuwa amemfunulia, maana alikuwa na macho ya rohoni, alikuwa anajua kile kilichopo ndani ya mioyo yao. Walipofika pale, Nabii Samweli akawakaribisha, akawaandalia chakula, wakala. Sasa ikafika wakati Bwana akamwambia Samweli, naomba ujaze chupa mafuta. Yale mafuta yalikuwa ni mafuta ya wanyama. Samweli akayajaza mpaka juu. Aliambiwa ajaze, sio aweke nusu. Yale mafuta yana maana yake hapa kibibilia, na nitaelezea. Kuna wengine sasa hivi mpaka sasa hivi wanatumia mafuta. Ni mafuta gani hao wanaotumia? Samweli akajaza yale mafuta. Alipoyajaza yale mafuta, akamwambia Sauli, naomba usimame hapa, kuna neno ambalo nataka niongee na wewe. Akayamimina yale mafuta kuanzia hapa tosini kichwani pote, yakatiririka pote kabisa, kichwa chote kikaroa mafuta, mabega yote, shati lote, mpaka kwenye nyayo. Hiyo ilikuwa ni alama ya Roho Mtakatifu. Kwenye Agano la Kale, Roho wa Bwana ili aje juu ya mtu alikuwa anamiminiwa nini? Mafuta. Alikuwa anamiminiwa mafuta katika Agano la Kale. Sasa hayo mafuta tunayaita mafuta ya upako. Yaani mafuta ya upako, hapa mafuta ni kupakwa mafuta. Kufanyaje? Kupakwa mafuta. Waliokuwa wamekusudiwa na Mungu kwa ajili ya utumishi walikuwa wanapakwa nini? Mafuta.
Akipakwa mafuta, Roho wa Mungu anakuja kwa nguvu juu yake. Na hii hapa tunaisoma kwa Wafalme wa Pili, hii sura ya 9, Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nabii Elisha anatoa maelekezo hapa. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramothi Gileadi. Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani, kisha ukatwaa ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naona hapa Nabii Elisha anatoa maelekezo. Huyu Yehu mwana wa mnabii akapewa maelekezo, akachukue mafuta akampake awe mfalme katika Israeli. Kwa hiyo mafuta haya, mtu yoyote aliyekuwa amekusudiwa kuwa mfalme au nabii walikuwa wanapakwa nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja twende taratibu hapa. Na hapa tukisoma Samueli wa kwanza hiyo sura ya 16 mstari wa 13. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunamwona tena Nabii Samueli anachukua chupa ya mafuta kwa maelekezo ya Mungu. Hapa tunamwona Daudi anawekwa wakifu awe mtumishi, yani mfalme katika Israeli. Biblia inasema wakati alipomtia mafuta, roho ya Mungu ikaja tangu siku hiyo. Kwa nini? Kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mafuta katika Biblia ya Agano la Kale ni alama ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja twende taratibu hapa. Tukisoma kitabu cha Zaburi 23. Fungua Zaburi 23 na ule mstari wa 5. Wa 5. Biblia inasema Zaburi 23 mstari wa 5. Si. Nasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Umefanyaje? Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hapa ni Daudi wakati alipopakwa mafuta na Nabii Samueli. Hiyo ndo maana hapa tunaendelea kufanua kidogo na tutaendelea kuingia zaidi kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninarudi kwenye andiko langu la msingi nililolisoma, hiyo Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wakati Sauli amepigwa mafuta au amepakwa mafuta na Nabii Samueli, Nabii Samueli anaanza kumwambia hivi, anaanza kusema hivi, akasema, je, Bwana hakutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Ili mtu awe mkuu katika Agano la Kale, awe kiongozi, Atakayewaongoza watu wengi, aliyekusudiwa na Mungu, dalili zote, mamlaka ya uongozi, nguvu ya uongozi, lazima atiwe nini? Mafuta. Hapa Nabii Samueli anamwambia uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Hiyo katika Agano la Kale, kiongozi yoyote ambaye hakutiwa mafuta ilikuwa ni vigumu kuifanya kazi ya Bwana, kwa sababu Roho wa Bwana ndiye aliyekuwa anawapa mamlaka wakati wa vita. Roho wa Bwana alikuwa anawapa nguvu ya kupiga adui mpaka anakufa. Maana hapa Sauli wakati amepakwa mafuta, Nabii Samueli akaanza kumwambia vile vitu vitakavyotokea. Anatoa maneno Nabii Samueli, namwambia utakapoondoka mahali hapa na siku ya leo, na utakutana na kikosi cha manabii. Kwanza akamwambia utakutana na watu wanaume wawili, watu wa wanaume wawili, na hao watu wanaume wawili, mmoja atakuwa ameshikilia mwanambuzi, mwingine mikate. Nabii Isaya akamwambia kile kitakachotokea mbele yake, halafu watakuambia kwamba punda wale uliokuwa unawatafuta sasa wameonekana. Hapa tunajifunza huyu Sauli kabla hajatiwa mafuta, hajawekwa wakifu na Nabii Samueli kwa kusudi la Mungu, punda alitafuta mpaka akachoka, hata akakata tamaa. Unaweza ukawa kuna vitu ambavyo vimepotea kwako, Roho Mtakatifu atakapokuja kwako vile vitu vyote utaviona. Na siku ya leo Roho Mtakatifu atakapokuja kwako vitu vyote utaviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati huo Nabii Samueli anaendelea kumwambia Sauli, na utakutana na kikosi cha manabii, nao watakuwa wanatabiri, watakuwa na kinanda na santuri na zomari, nao watakuwa wanatabiri. Mstari wa 6 anasema, nawe utatabiri pamoja nao, nawe Roho wa Bwana atakuijilia kwa nguvu juu yako, kwa nguvu juu yako, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Roho wa Mungu ndiye anayemwijilia mtu kwa nguvu. Akija kwa nguvu anaondoa kila aina ya udhaifu. Akishaondoa kila aina ya udhaifu, Biblia inasema nawe utatabiri. Kikosi cha manabii ni kikosi ambacho kilikuwa kimebeba wingu kubwa sana la uwepo wa Roho Mtakatifu. Kila ambaye aliyekuwa akikutana kikosi hicho, yeye mwenyewe Roho wa Bwana anamwijilia kila moja moja. Na asubuhi ya leo na mchana wa leo, Roho wa Bwana yuko mahali hapa. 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 Ninamuona Roho wa Bwana akiwa anatenda kazi ndani ya Sauli. Roho wa Bwana alipokuja, hakuja kwa legevu legevu, hapana, alikuja kwa nguvu, alikuja kwa nguvu. Alipokuja kwa nguvu, Sauli akatolewa kwenye mazingira ya kawaida, akaingizwa kwenye mazingira ya kiroho halisi. Yeye akaanza kutabiri, yeye akaanza kutabiri, akafanana na kikosi cha manabii. Roho wa Bwana waga anakufananisha na watu walio na viwango vya kiroho, anakufananisha na viwango vya kiroho, lakini Roho wa Bwana anaendelea kusema kwamba huyo Sauli, nawe utageuzwa Halisi kiroho. Roho wa Bwana ndiye anayegeuza, anakugeuza, unakuwa mtu halisi, unakuwa mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine. Huyu Sauli alikuwa ni mtu ambaye hana uthamani, alikuwa mtu ambaye ametoka kwenye familia ambayo haina heshima kabisa, lakini wakati Roho wa Bwana alipokuja ndani yake, yeye mwenyewe akageuzwa. Biblia inasema kwamba baba yake Kishi alipomtazama, ndugu zake walipomtazama Sauli, yeye amegeuzwa, ni mwingine, amebadilika, anatabiri huyo Sauli. Biblia inasema kwamba baba yake akasema Sauli amekuwa mmoja wapo wa manabii. Nisikilize siku ya leo, Roho wa Bwana anataka kutofautisha na wengine wote, na wengine wote. Haijalishi familia yenu kuna historia mbaya, haijalishi familia yenu ikoje, lakini Roho wa Bwana anaenda kukugeuza, anaenda kukugeuza, anaenda kukugeuza, anaenda kukugeuza. Akisha kugeuza hadi watu wote unapotembea watasalenda, watasema huyu amebadilika, huyu amebadilika, huyu amebadilika. Huduma yako inaenda kugeuzwa. Utakuwa ukinyosha kidole, viwete unatembea, utakuwa ukinyosha mkono, wafu wanafufuliwa, utakuwa ukitabiri jambo linatokea. Siku ya leo jiandae kugeuzwa, jiandae kugeuzwa, jiandae kugeuzwa, jiandae kugeuzwa, jiandae kugeuzwa. Roho wa Bwana aliyemgeuza Sauli bado yuko kazini, bado yuko kazini, bado yuko kazini, bado yuko kazini. Makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Sauli akaijiwa na Roho wa Bwana kwa nguvu juu yake. Roho wa Bwana wakahaji kwa uregevu regevu. Akija kama ulikuwa umesimama mpaka unaanguka chini, maana unaishiwa nguvu. Roho Mtakatifu ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika Agano la Kale sasa watu walikuwa wakitaka kuwekwa wakifu ili Roho wa Bwana aje kwao, walikuwa napakwa nini? Mafuta. Lakini Agano Jipya mafuta ni Roho Mtakatifu. Hatuna ibada ya kupaka mafuta wala kukanyaga mafuta, hiyo haipo. Ni Roho Mtakatifu yeye mwenyewe akiingia ndani yako. Na kama hivyo Agano la Kale mafuta yalikuwa yanamiminika kuanzia hapa hadi chini, ndivyo ilivyo na Roho Mtakatifu akija kwako anamiminika kuanzia hapa hadi chini, anajaa shingoni, anapita kwenye kifua hadi kwenye mavazi yote, hadi kwenye nyayo, hadi kwenye viatu, kote kabisa. Ndio maana Daudi anasema umenipaka mafuta kichwani mwangu na kikombe changu kimefanyaje? Kimefurika. Siku ya leo ni siku ya kufurika Roho Mtakatifu, ni siku ya kufurika Roho Mtakatifu, ni siku ya kufurika Roho Mtakatifu. Utafurika Roho Mtakatifu, utajaa kweli kweli, utajaa kweli kweli, utajaa kweli kweli, utajaa kweli kweli. Ninamuona Roho wa Bwana yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, aliyetembea na Nabii Samueli. Huyo Roho wa Bwana yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, kutiwa mafuta kuwa mtumishi wa Mungu. Siku ya leo Roho Mtakatifu anakupandisha hadhi, anakupandisha hadhi, hata vile vilivyopotea utakapojazwa leo utaviona vyote vinakuja, utaviona vyote vinakuja. Makofi na vigelegele kwa Bwana, utaviona vyote vinakuja, utaviona vyote vinakuja. Huyo Sauli wakati ulipofika wa kutiwa mafuta, wale punda walipopotea, hata alipotiwa mafuta akaona punda hao wameonekana, roho iliyopotea, heri iliyopotea, kila kitu kilichopotea siku ya leo vinaenda kuonekana, vinaenda kuonekana, vinaenda kuonekana, vinaenda kuonekana, vinaenda kuonekana. Makofi na vigelegele kwa Bwana aliye hai.
Hatua kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo andika kazi ya upako wa Roho Mtakatifu. Kazi ya upako wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Sasa nikufundishe maana ya upako. Sikia hao wengine hao wanaowapaka watu mafuta. Sasa sikiliza, haya mafuta yalikuwa ni mafuta ya wanyama yaliyokuwa yamekusudiwa na Mungu. Sasa hawa wanaopaka mafuta watu, wanaokanyagisha mafuta, sio mafuta hayo, ni uchawi kabisa, wanapewa kutoka kuzimu huko. Ndio maana watu wanaoambatanisha na hizo roho chafu. Sasa sikiliza, neno lazima lifundishwe kama Roho wa Bwana anavyotaka. Isaya 61, Isaya sura ya 61. Fungua kitabu cha nabii Isaya, Isaya 61 mstari ule wa kwanza na wa tatu. Biblia inasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno nabii Isaya alikuwa anaandika yalikuwa yanamhusu Masihi, yani Yesu Kristo. Na kwa hiyo unaona hapa nabii Isaya alitabiri vitu vingi kuhusu Yesu. Huko tuliona alitabiri Yesu atazaliwa. Hapa sasa ni Roho Mtakatifu, maana yake kupakwa mafuta kwa Masihi ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa upako maana yake ni nini? Upako kibibilia, upako ni nguvu ya Roho wa Mungu inapokuja juu ya mtu anapokuwa kwenye huduma. Upako ni nguvu ya Mungu inayokuja juu ya mtu anapokuwa kwenye nini? Kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unisikilize, kazi ya upako wa Roho Mtakatifu. Kazi ya upako wa Roho Mtakatifu. Kazi ya upako wa Roho Mtakatifu. Hapa tunaanza. Kazi ya kwanza ni kuwahubiri habari njema wanyenyekevu. Kuwahubiri habari njema wa nani? Wanyenyekevu. Kuwahubiri habari njema wanyenyekevu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa hiyo unapotiwa mafuta inakusaidia kuhubiri Injili yenye nguvu na mamlaka, yenye kufungua watu, kuwahubiri habari njema wanyenyekevu. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kwanza ya upako wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili, kuwaganga waliovunjika moyo. Kuwaganga waliofanyaje? Waliovunjika moyo. Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kuwaganga waliovunjika nini? Moyo. Kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa hiyo faida au kazi ya pili ya kutiwa mafuta, Roho wa Mungu anapokuja juu ya mtu, kazi ya pili ni kuwaganga watu wote waliovunjika mioyo, mioyo iliyoumizwa, mioyo iliyolaluliwa, Mioyo iliyovunjika. Namba tatu, kazi ya tatu, kuwaweka huru waliotekwa. Kuwaweka huru waliofanyaje? Waliotekwa. Kuwaweka huru wote waliotekwa. Kuwaweka huru wote waliotekwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya leo jiandae kuwekwa huru, kuwekwa huru, kuwekwa huru, kuwekwa huru. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta ili kuwaweka huru wote waliotekwa, waliotekwa, kuwaweka huru wote waliotekwa, waliotekwa. Siku ya leo hakuna mtu yeyote atakayebaki kuwa matekani. Hakuna ndoa itakayobaki matekani, hakuna familia itakayobaki matekani, hakuna mwanamke, hakuna baba, hakuna kijana, hakuna mwanafunzi atakayebaki matekani. Ni siku ya leo ya kuwekwa huru, ya kuwekwa huru, ya kuwekwa huru. Roho wa Bwana yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini. Siku ya leo ni siku yako ya kuwekwa huru, ya kuwekwa huru, ya kuwekwa huru. Maisha yako yote yanawekwa huru. Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo na wamefichwa katika magereza, wala hakuna asemaye rudisha. Mchana wa leo Roho wa Bwana yupo, Roho wa Bwana yupo, Roho wa Bwana yupo, Roho wa Bwana yupo, Roho Mtakatifu yupo. Hiyo nguvu ipo, hiyo nguvu ipo, hiyo nguvu ipo, hiyo nguvu ipo. Watu wanawekwa huru leo. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Hiyo ni kazi ya tatu. Kazi ya nne, kuwafungua waliofungwa. Kuwafungua waliofanyaje? Waliofungwa. Kuwafungua waliofungwa. Kuwafungua waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwafungua waliofanyaje? Waliofungwa. Kuwafungua waliofungwa. Na hao waliofungwa, habari za kufunguliwa kwao. Kuwafungua waliofungwa. Kwa hiyo upako una nguvu ya kuvunja vifungo vyote, vyote kabisa, vyote kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni kazi ya ngapi? Ya nne. Kazi ya tano, kutangaza mwaka uliokubaliwa. Kutangaza mwaka uliofanyaje? Uliokubaliwa. Kutangaza mwaka uliokubaliwa. Hey, yani Roho wa Bwana akija kwako, kila vifungo vyote vinakatika, vyote kabisa vinakatika, vyote kabisa vinafanyaje? Vinakatika. Kwa kutangaza mwaka uliokubaliwa. Hiyo ni kazi ya tano. Kazi ya sita, kuwafariji waliao. Kuwafariji wafanyaje? Waliao, wanaolia wote, kuwafariji. Kwa hiyo upako unapokuja unaondoa huzuni, unaondoa kila aina ya huzuni, unaleta faraja, kuwafariji wote waliao. Hutabaki katika kulia kwenye ibada hii. Kila ambacho kilichokuwa kinakuliza kinaenda kuondoka. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni vita, hutabaki ukiwa unalia. Haijalishi ni ndoa yako, haijalishi ni mume wako, haijalishi ni kitu gani, hutabaki ukiwa unalia. Kuwafariji wote wanaolia, wanaolia. Roho wa Mungu akija ndani yako, kulia kuna koma, unaacha kulia. Faraja ya Mungu inaingia ndani yako, inaingia ndani yako. Siku ya leo waliolia sasa imekwisha, hakuna kulia tena. Ninasema pokea faraja yako, ninasema pokea faraja yako, ninasema pokea faraja yako, ninasema pokea faraja yako. Wewe utalia, utalia. Ipo nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu itakapoingia ndani yako, huzuni yote itaondoka, yanayokutesa yataondoka, na kama ni magonjwa yataondoka. Ni yeye Roho wa Bwana tangu agano la kale, ni yeye hajabadilika. Huyo Roho wa Bwana akatembea Samsoni, akatembea Mlango, akaenda kulala kwenye nyumba. Wale Wafilisti wakaizingira hiyo nyumba. Biblia inasema akaamuka usiku, akaibeba nyumba yote kwa nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu. Jengo lote akaliweka kwenye mabega, akalibeba, akalibeba. Sikiliza mchana wa leo, ipo nguvu ambayo inaenda kuingia ndani yako, inaenda kuingia ndani yako, inaenda kuingia ndani yako. Adui zako wanaokuzingira utawakusanya kama mtu mmoja, haijalishi wako wangapi, utawakusanya kama mtu mmoja, utawabeba kama mtu mmoja, utawabeba kama mtu mmoja. Hiyo nguvu paka, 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 paka. Roho Bwana yupo kazini, yupo kazini, yupo kazini. Samsoni alibeba ile nyumba, alibeba. Nacheza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nguvu, kazi ya upako, kazi ya upako wa Roho Mtakatifu ndivyo inavyofanya hivyo kazi hiyo. Ukikutana mtu ambaye analia sana, ukimwombea anaacha kulia, anafarijika. Ile upako unakufanya unapohubiri Injili, kuwahubiri habari njema wanyenyekevu wote. Injili, nguvu ya Injili ni upako wa Roho Mtakatifu. Nguvu ya huduma ni upako wa Roho Mtakatifu. Ninasema ni upako, ni upako, ni upako, ni upako, ni upako, ni upako. Watu wanatoka huko wameumizwa, wakija mahali hapa wanafarijiwa, wanafarijiwa, wanafarijiwa. Haijalishi kuna vitisho vya wachawi, haijalishi kuna vitisho vya mapepo, nakwambia kwamba nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu unazidi vitisho vyote, unazidi vitisho vyote, unazidi vitisho vyote. Haleluya! Makofi mengi kwa Yesu ali hai. Kazi ya sita. Kazi ya ngapi?
Ya sita.
Ya sita. Kazi
Ya saba.
Kazi ya sita, ya saba. Ya saba, okay, ya saba. Kazi ya saba. Kazi ya ngapi?
Ya saba.
Ya saba. Kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Kugeuzwa na kuwa mtu Mwingine.
mwingine.
Kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Kugeuzwa. Kugeuzwa maana yake ni kuwa mtu halisi kiroho na kimwili. Kuwa mtu halisi kiroho na kimwili. Kuwa mtu halisi kiroho na kimwili. Kuwa mtu halisi kiroho na kinini na kimwili. Kazi ya upako inageuza mtu, anakuwa mtu mwingine. Ndio maana Sauli alipopakwa mafuta na nabii Samueli akamwambia, na Roho wa Bwana atakuijilia juu yako kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja na manabii. Kile kikosi cha manabii utaanza kutumika kama wao wanavyotumika, kama wao wanavyonena, kama wao wanavyotabiri, kama wao walivyobadilika. Siku ya leo ninaona upako na msukumo wa kufanya kazi ya Bwana. Ninaona nguvu iko mahali hapa ambayo inaenda kukugeuza, inaenda kukugeuza, inaenda kukugeuza. Uwe ni mama uliyegeuzwa, uwe ni binti uliyegeuzwa, uwe ni baba uliyegeuzwa, uwe ni shemasi uliyegeuzwa, uwe ni mtu uliyegeuzwa, uwe ni mtu uliyegeuzwa, na ishara zitaonekana kwako. Maana nabii Samueli akamwambia, ishara hii itaonekana kwako utakapoondoka mahali hapa. Ninapoanza kuhubiri hapa, ishara za kugeuzwa zianze kufanya kazi, zianze kudhihirika hapa.
Mwingine. Sauli akageuzwa. Alipogeuzwa alikuwa yuko tofauti kabisa na ndugu zake wote. Ndio maana baba yake akashangaa, anasema kwamba Sauli amekuwa mmojawapo wa manabii. Ndio hapo utakapogeuzwa, hapa utakapogeuzwa hapa utaona wewe kuna badiliko. Hata rafiki zako wengine watajitenga na wewe, ambao hawako vizuri watajitenga na wewe, watajitenga na wewe, maana mtu aliyegeuzwa na Roho wa Bwana, Roho wa Bwana ana viwango ambavyo vinapita viwango vingine vyote. Roho wa Bwana akija ndani yako anakubadilisha hadi akili yako inabadilika, hadi kuongea kunabadilika, kunabadilika, hadi mawazo yote yanabadilika, yanabadilika, yanabadilika. Mabadiliko ya kiroho yanaanza kuonekana, mabadiliko ya kimwili yanaanza kuonekana. Na mchana wa leo, jiandae kugeuza, jiandae kugeuza, jiandae kugeuza, jiandae kugeuza. Kazi ya upako wa Roho Mtakatifu ni kumubadilisha mtu, ni kumugeuza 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 mtu. Baada ya kugeuza ukawa mtu mwingine, ndio utaanza kuona sasa, hapa ndipo nimeokoka, hapa ndipo nimeokoka. Uwe ni mtu ambaye unatembea ukiwa umegeuzwa. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Ndio maana Isaya, kisoma Isaya sura ya 10, Isaya sura ya 10, wacha tukasome Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Hapa nabii Isaya anaelezea kazi ya kutiwa mafuta. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa nini? Mafuta. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuja kwako, kila aina ya mzigo ulioko begani mwako, mzigo wa magonjwa, mzigo wa mauti, mzigo wa shetani unaharibiwa. Halafu anasema na nira yake shingoni, nira yake shingoni, nira yake shingoni. Nira, nani hapo alisoma agriculture? Nani? Nira maana yake ni nini? Waliosoma agriculture, madam ulisoma? Nira kihali ya kawaida ni nini?
Nira ni ile kamba ile kufunga ng'ombe
Kwenye shingo.
shingo.
Kwa Kisukuma inaitwa nini? Joki kwa Kisukuma inaitwaje? Inatofautiana kidogo kimatamshi. Joki, yani nira. Nira ni kifungo ambacho shetani anamfunga mtu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye shingo. Sasa mfano mzuri, ng'ombe unapomfunga hapa, ile kuna kipande kingine kinakuja huku na kingine kinakuja hapa. Alafu hapa kamba inafanyaje? Inapita. Akitaka kufanya hivi hawezi, yaani mpaka apige kona kweli. Halafu ile joki, yani akitaka kupelekwa hivi anaenda, akitaka kupelekwa hivi anaenda. Ndivyo hivyo shetani ana uwezo wa kumfunga hivyo mtu. Lakini hapa nabii Isaya anasema, na tena itakuwa katika siku hiyo. Siku hiyo ikoje? Ni leo hii. Siku hiyo ni leo hii. Siku hiyo ni leo hii. Siku hiyo ni leo hii. Mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wako baba utaondoka begani mwako. Mzigo wako mama utaondoka begani mwako. Na nira yake shingoni, nira ya mateso, nira ya magonjwa iliyowekwa shingoni, na hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta, kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ya mizigo yote ni Inaondolewa. Reshakarabu repapapapa reshakaraborika ripapa reshakaraborika ripapapapa. Siku hiyo ni siku ya leo, ni siku ya leo, ni siku ya leo, ni siku ya leo. Na usikilize, Roho Mtakatifu akija kwako, vyote hivyo vitakufa. Vikisha kufa, sikiliza leo, nataka niombe leo, yani adui zako iwe ni kilomita 200, iwe ni kilomita 200, iwe ni kilomita 200, iwe ni kilomita 200, haruhusiwi kusogea, haruhusiwi kusogea, haruhusiwi kusogea. Tunarudi kwenye utendaji halisi, tunarudi kwenye viwango halisi vya kiroho, halisi vya kiroho, halisi vya kiroho. Tangu Agano la Kale, Roho wa Bwana alipoingia ndani ya watu, hapo hapo majini yote yalisalenda, uchawi ulisalenda, waganga walisalenda, majeshi yote yalisalenda. Maana Roho wa Bwana majeshi atakapojipanga, yeye anaona kama mtu mmoja. Hakuna jeshi la mapepo linaloshindana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inajizalisha yenyewe, inajizalisha yenyewe, inajizalisha yenyewe. Ndio maana Nabii Isaya anaandika anasema, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya na wataruka juu kama tai, kama tai, kama tai, watakimbia mbio wala watachoka, wala watachoka, wala watachoka. Na Roho Mtakatifu ananiambia kwamba pokea nguvu ya kuruka kama tai, pokea nguvu ya kuruka juu kama tai, pokea, pokea, pokea nguvu mpya ya kuruka juu kama tai. Makofi na vigelegele. Reshakarama repapapa. Kazi namba 8, kazi namba 8, kukamata adui zako wote, kukamata adui zako wote, kukamata adui zako wote, kukamata adui zako wote wanaokuchezea. Hakuna, nasema hakuna. Hata kama we ni mchawi ambaye ametesa ukoo sana, iwe ni bibi, iwe ni babu, iwe ni mjomba, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni shangazi, aliroga wengine, aliroga wengine, lakini wewe ni namba ambayo hairogeki, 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 hairogeki. Hiyo ndiyo nguvu ambayo siku ya leo Mungu anataka iweke ndani yako. Mungu anataka iweke ndani yako. Akishaiweka utaenda kwenye ukoo, utakomesha uchawi wote. Watajaribu kutuma mizimu, mizimu inanyauka pale pale. Watajaribu kutoa kafara, kafara itakufa pale pale. Wataanza kuona wewe unawaka moto, wewe unawaka moto. Wataanza kuona mbele yako unalindwa na majeshi yenye panga za moto, nyuma yako wataona unalindwa na majeshi yenye panga za moto. Wakitaka kutambikia kutumia jina lako, radi na wamaliza, radi na wamaliza. Siku ya leo nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yako, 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 inaingia ndani yako. Ya Roho wa Bwana aliyesema Nabii Samueli atakuijilia kwa nguvu, na siku ya leo anakuijilia kwa nguvu, anakuijilia kwa nguvu. Kukamata adui zako wote. Hiyo ni kazi namba 8. Kazi namba 8, kukamata adui zako wote waliokuwa wamezoea mpaka nyumba yako wanaitembelea. Hao paka, hao paka, hao paka, hayo majini hayo, hiyo mizimu ya uko, majeshi ya wafu, nakwambia kwamba Roho Mtakatifu anaenda kuwakamata, anaenda kuwakamata, anaenda kuwakamata. Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 18 hadi 24. Andika haraka haraka.
Roho Mtakatifu hapa ananiambia ni muda wake wa kufanya operation, wa kufanya operation. Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 18 hadi 24. Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, Roho ya Mungu ikawaijilia. Hapa ndo napapenda. Roho ya Mungu ikawaijilia, Roho ya Mungu ikawaijilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilichokuwa Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akamjibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamwijilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka akafika Nayothi huko Rama. Mstari wa 24, naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana na mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Nisikilize hapa. Daudi wakati amepakwa mafuta na nabii Samueli, Daudi alikuwa ni kijana ambaye kwenye familia yao alikuwa anadharauliwa. Kaka zake wote walikuwa wasomi, wengine walikuwa wamepitia mpaka jeshi, kwa hiyo wote wanakuwa na hadhi, lakini yeye anadharauliwa sana. Akawa yeye ana kazi moja, anaenda kuchunga mifugo ya familia. Wakati yupo kwenye kuchunga, yeye anafanya mambo mawili. Mmoja, anailinda ile mifugo yote kiasi kwamba mnyama yoyote atakayekuja kuilalua hiyo mifugo, Daudi anahakikisha mnyama kwanza amekufa. Biblia inasema siku moja akatokea dubu akaluka akamdaka mfugo mmoja. Alipomkamata yule mnyama, Daudi akamkamata yule dubu akampasua bila silaha yoyote. Alipomaliza Daudi akamuona simba anakuja anakwaruza, halafu anahunguruma. Simba yule amekasirika, ameachama mdomo hivi, anatoatoa mate. Akakamata mfuko mmoja akamudaka ile mfuko. Alipomdaka ile mfuko, simba akataka muue. Daudi akamkamata yule simba. Alipomkamata simba na akakamata mbegu zake akampasua. Alipompasua yule simba akafariki. Sikiliza nikwambie, mchana wa leo ipo nguvu ambayo inaenda kuwarua adui zako, inaenda kuwa magonjwa, inaenda kuwa majini, inaenda kuwa watesi wako, inaenda kularua, inaenda kularua, inaenda kularua. Ikiwa nguvu hiyo ya kukabiliana na simba sio nguvu ya kawaida, siku ya leo hiyo ndio hiyo inataka ije kwako, inataka ije kwako. Daudi wakati ameua wale wanyama wote, mifugo yote, kazi ingine ya pili alikuwa anahakikisha inachungwa vizuri, inashiba vizuri. Lakini Biblia inasema wakati huo Sauli akiwa amemkosea Bwana, Roho wa Bwana akaondoka kwa Sauli, akabakiza kuwa jina mfalme, hana Roho Mtakatifu, hana nguvu ya kuwasaidia, akabaki.
Na nabii Samueli alipopakwa mafuta, Israeli iko kwenye vita. Goliati analitukana taifa, anawadharau sana. Sauli hana nguvu ya kupigana na Goliati kwa sababu Roho wa Bwana hayupo. Alafu Bwana amemkataa. Ukitenda dhambi, Roho wa Bwana anaondoka, Bwana anakukataa, unabaki peke yako. Hapo kaa vizuri na Bwana, na ibada hii leo hapatakalika hapa, hapatakalika hapa. Yaani kama kuna kitu chochote nyumbani kwenu waliwatengenezea, wanaenda kuanguka kifafa, wanaenda kufa, wanaenda kufa. Watambue kwamba hapa duniani na kanisani tuna mambo matatu: tuna Roho wa Bwana, tuna upanga wa Roho na tuna neno la Bwana. Huyo ndiye Roho wa Bwana tunayetembea naye. Tukitamka vitu vinatokea, tukiamuru vitu vinatokea, tukitembea vitu vinatokea, tukitazama vitu vinatokea. Huyo ndiye Roho wa Bwana anayetenda mambo makubwa. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Amen. Sasa Daudi ikabidi aende kupigana na Goliati. Daudi akapewa silaha na Sauli, akavalishwa mavazi yote ya silaha ya vita. Daudi wakati amepiga hatua tu, Roho wa Bwana akamwambia hakuna, weka pembeni hayo mavazi, hayatakiwi kwenda vitani nayo. Akayavua yote. Roho wa Bwana akamwambia chukua mkoba wa kichungaji, halafu nenda kwenye kijito ukachukue mawe malaini matano, mawe malaini matano. Hayo mawe malaini matano ulikuwa ni unabii kwamba huduma tano zinazotajwa kwenye Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 11, Waefeso 4 mstari wa 11, huduma tano. Hapo Daudi akaenda akaokota mawe, akaokota mawe matano. Sasa Daudi akaenda kupigana na Goliati. Goliati alikuwa ni mkubwa sana, lakini Daudi ni kijana mzuri mweupe, lakini ndani yake kuna Bwana amekaa, ndani yake kuna Roho wa Bwana amekaa. Wakati wametazamana hivi, wakati wanapigana, Daudi akachukua jiwe moja akaliweka kwenye kombeo, akalizungusha. Alipolizungusha akalirusha lile jiwe, lilipoenda likaenda kupiga kwenye kipaji cha uso, akadondoka huyo Goliati kifudifudi, akadondoka, halafu akafa. Daudi akaenda akavuta upanga akakikata kichwa. Alipokikata kichwa akamaliza. Sikiliza nikwambie, Roho wa Bwana anakupa ushinde vita. Wengine walishindwa, wewe unashinda vita. Daudi akashinda hiyo vita, wengine walishindwa kuishinda hiyo vita, lakini yeye akashinda. Na mchana wa leo Roho wa Bwana anakupa nguvu ya kushinda vita kwenye ukoo wenu, ya kushinda vita kwenye familia, ya kushinda vita kwenye anga, ya kushinda vita ya kuzimu, ya kushinda vita ya mapepo. Pokea, pokea. Daudi alipomaliza kushinda hiyo vita, Sauli akatangaza vita na Daudi. Daudi akaanza kuwindwa, akaanza kuwindwa. Sauli akatuma wajumbe mpaka kwenye nyumbani kwa Daudi. Walipotuma wajumbe, Daudi alipopata zile taarifa, kwanza akamuona Sauli, akamuona Daudi, akamlenga mkuki. Alipolenga mkuki ukarushwa, yani unakuja kabisa, akauona hivi, akaukwepa. Alipoukwepa akaenda kupiga ukutani. Ulipopiga ukutani, Roho wa Bwana kamwambia dawa yake huyu, usisimame, nenda kwa Samueli ukamweleza yote haya. Alipoenda akamweleza yote hayo, Samueli akamwambia dawa hiyo, twende Rama na Yoshi, twende Rama na Yoshi, tukaongeze upako, tukaongeze upako, tukaongeze upako. Sikiliza nikwambie, wamerusha mikuki mingi, wamekukosa kupiga risasi za kichawi, wamekosa kupiga makombora ya kichawi. Bwana amekuleta Rama na Yoshi. Hapa ni Rama na Yoshi, hapa ni Rama na Yoshi.
Hapa kuna ushindi, hapa kuna ushindi. Nabii Samueli akamshika mkono huyo Daudi, wakaanza kutembea, maana Daudi alijua nikimwambia Nabii Samueli atanisaidia, atanisaidia. Maana sifa ya kiongozi ni kuwasaidia wenye changamoto wote na kutengeneza njia. Bwana ili awatendee, Bwana ili awatendee, Bwana ili awatendee, sio kuwakatisha tamaa, ni kutengeneza njia ili Bwana watendee, ili Bwana watendee. Ninakwambia kwamba mchana wa leo Roho wa Bwana yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Usiwaogope hao, ni wadogo sana, usiwaogope hao. Tuna Roho wa Bwana ambaye anazidi majeshi yote, ambaye Roho wa Bwana anazidi matangazo yote, anazidi maneno yote, anazidi kila mashauri yao, anazidi yote. Tuna Roho wa Bwana, mshangilie makofi mengi. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Ndio maana anaenda kutumia leo. Daudi alipofika kule pamoja na Nabii Samueli, wakakuta kikosi cha manabii, kikosi cha manabii pale, kikosi cha manabii hao walikuwa wanaendelea na ibada, yaani wingu la Roho Mtakatifu ni kubwa sana, hadi ardhi imekamatwa, imekamatwa. Ile eneo lote walipokuwa limezingirwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, Mtakatifu. Daudi alipofika akajiunga na hicho kikosi, wakaanza maombi, wakaanza maombi, wakaanza maombi. Walipofika huko wakapiga magoti, wakapiga magoti, wakaanza kuomba. Biblia inasema huyo Sauli akapata taarifa kwamba huyo Daudi ameenda na Samueli Rama Nayothi, akatuma wajumbe. Alipotuma wajumbe, ni kikosi cha watu wabaya sana waliobeba kusudi la kumwangamiza Daudi, kumnyonga. Na wakati walipofika hiyo mazingira, Biblia inasema kwamba na roho ya Mungu ikawaijilia juu yao. Ilipowaijilia juu yao, nao wakaanza kutabiri, wakaanza kutabiri. Maana yake nini? Roho ya Mungu ilipowaijilia juu yao, iliwakamata, ikawafanya kuwa warokole, warokole. Sauli akapata taarifa, uliowatuma wote wamebadilika, wamekuwa manabii na wao wanatabiri. Na akatuma wajumbe mara ya pili. Alipotuma na wao walipofika mahali hapo, wakashukiwa na Roho wa Mungu, na wao wakabadilishwa, wakaanza kutabiri, wakaanza kutabiri. Huyo Sauli akatuma tena wajumbe mara ya tatu. Sasa jeshi lote limeisha, amebaki peke yake. Hawa wajumbe mara ya tatu, Roho wa Mungu akaja juu yao, akawakamata, wakaanza kutabiri. Huyo Sauli ikabidi aondoke yeye mwenyewe aingie vitani, akavaa silaha zote. Alipovaa silaha zote akaanza kutembea, akaulizia Daudi yuko wapi? Wakamwambia yuko pale Rama Nayothi. Akatembea huyo Sauli. Alipokaribia, Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu akamwijilia juu yake, akaanza kutabiri. Huyo Sauli akabebwa na Roho wa Bwana, akatikiswa chini, akaanza kugaragazwa hadi suruali ikavuliwa na nguo zingine za ndani zote zikavuliwa, akabaki uchi. Oh, sikiliza nikwambie, hapa ndo utambue kwamba Roho wa Bwana ukimupata umepata ulinzi ambao ni mkubwa sana, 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 ni mkubwa sana. Ukimpata Roho wa Bwana umepata ulinzi mkubwa sana. Hawa watu Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana alipowakamata aliwabadilisha wote, walianza kutabiri, walianza kutabiri, walianza kutabiri, walianza kutabiri. Fumba macho, tulia, inua mikono yako, sikiliza nikwambie, upako
Unakukamatia adui zako, upako na kukamatia adui zako, upako na kukamatia adui zako, upako unakukamatia adui zako, upako na kukamatia adui zako, upako na kukamatia adui zako. Na mtu yoyote hawezi akasimama mbele ya mtu mwenye upako, mbele ya mtu mwenye upako, mbele ya
mtu mwenye upako, mbele ya mtu mwenye upako, mbele ya mtu mwenye upako, mbele ya mtu mwenye upako. Upako unawakamata adui zako wote, unawakamata adui zako wote, unawakamata adui zako wote, unawakamata adui zako wote, wote mnaotembea tembea na waamuru kwa mamlaka, tulia, nyosha mikono yako, fumba macho, ipo nguvu ambayo hiyo nguvu iliyokuwa Rama na Yosi iliyowakamata wale wajumbe ya ninaiona hiyo, ninaiona, ninaiona. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, nguvu ya upako, upako wa Roho, upako wa Roho, upako wa Roho, upako inakukamata, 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 inakukamata. Ndio, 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 ndio. Roho Mtakatifu, ninakupa nafasi, ninakupa nafasi uliyoyatenda Rama na Yesu, uanze kuyatenda, uanze kuyatenda uliyogeuza. Ndio, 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 ndio. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Roho wa Bwana alipomwambia na Nabii Samueli akamwambia Sauli, na upokee kuwa nguvu ya kugeuzwa, nguvu ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine, nguvu ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine.
mtu mwingine,
Hapo uliposimama, tembea, njoo hapa, sogea mbele. Resakaraporika, rekaraporika. Inua mikono yako unapokuja hapa, fumba macho, tulia mbele zake, mbele zake,
mbele zake.
Resakaraba, ripapapa, resakaraporika, ripapapapa. Roho Mtakatifu ukimwacha huna ulinzi wote, huna ulinzi wote. Unaona wale wajumbe wote walikamatwa, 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 na mahali hapa ndipo pa kupokea nguvu ambayo ya kila atakaye tazama uso wako kwa nia mbaya atakamatwa. Mizimu itakayotumwa itakamatwa, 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 itakamatwa. Sasa Yesu, ni wakati wako sasa. Ninaomba watu hawa, Roho wako Mtakatifu alivyo na nguvu, anayevunja nira, anayeharibu mizigo, anayefungua wagonjwa, anayeganga watu waliovunjika moyo. Sasa Yesu, ninakuomba sasa, ni wakati wako kwa kuwahudumia watu hawa. Ninakupa nafasi yote 100%. Ninaenda kunyamaza mimi sasa na kuachia wewe uanze kuyatenda yote uliyoyatenda kwa Daudi pale Rama na Yosi, hadi Sauli alipokamatwa, hadi nguo zote zikadondoka. Ya tayari, inua mikono yako sasa. Huyo Roho wa Bwana, huyo Roho wa Bwana, huyo Roho wa Bwana, upako, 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 ndio, ndio, ndio. Inaingia ndani yako, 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 inaingia.
Ndani yako, inaingia ndani yako, inaingia ndani yako. Inua mikono yako, ndio, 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 ndio. Hiyo nguvu inaingia, hiyo nguvu inaingia, hiyo nguvu inaingia. Nira hizo zinavunjwa, hizo nira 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 zinavunjwa. Ndio, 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 inaingia. Rekaraporeka, reshakaraporeka, rekapapapapa, rekaraporeka, rekaraporeka, reshakaraporeka, rekapapapapa. Ndio, ndio. Kuna nguvu hapa, kuna nguvu hapa, kuna nguvu, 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 kuna nguvu. Hiyo, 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 hiyo. Inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka. Akujiachia, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Nahesabu mara tatu, kuna nguvu inaenda kushuka hapa. Moja, mbili, kwa jina la Yesu, tatu. Aya, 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 aya. Unageuzwa, unageuzwa mama, unageuzwa, unageuzwa. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu anakugeuza, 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 anakugeuza. Ndio, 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 ndio. Hiyo nguvu inaongezeka zaidi, hiyo nguvu inaongezeka zaidi, hiyo nguvu inaongezeka zaidi, inaongezeka, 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 inaongezeka. Roho wa Bwana aliyewashukia wana wa kiume anashuka. Roho wa Bwana, ninakuita ushuke kwa nguvu, ninakuita Roho Mtakatifu njoo, Roho Mtakatifu njoo, Roho Mtakatifu njoo. Aya, aya, geuza, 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 geuza. Viachie, viachie. Hapo endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. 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 Ndio, anakugeuza, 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 anakugeuza. Hebu tamka maneno haya, sema: Roho Mtakatifu, ninakuja kwako, nina haja na wewe, nina kiu na wewe, ninaomba unigeuze, ninaomba unigeuze, niko tayari kugeuzwa na wewe, kufikiwa na wewe. Roho Mtakatifu, Kamata, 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 kamata. Roho Mtakatifu anakukamata, Roho Mtakatifu anakukamata, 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 anakukamata. Hapo kamata, kamata, geuzwa leo, geuzwa leo, kuwa mtu mwingine, geuzwa, geuzwa, geuzwa leo, geuzwa leo, geuzwa leo, geuzwa leo, geuzwa leo, geuzwa leo. Haya, pokea, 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 pokea. Geuzwa leo, Roho Mtakatifu anakugeuza, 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 anakukamata, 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 anakukamata. Haya, ya. Kamata, anakamata, anakamata, anakamata. Haya, pokea, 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 pokea. Geuza, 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 geuza. Roho inageuza, roho inageuza, roho inageuza, roho inageuza. Unakamata na Roho Mtakatifu, unakamata, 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 unakamata. Haya, geuza, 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 geuza. Hiyo Roho wa Bwana anakugeuza. Moja, mbili, tatu. Geuza, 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 geuza. Roho Mtakatifu anakugeuza, Roho Mtakatifu anakugeuza, anakugeuza hiyo nguvu hiyo, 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 hiyo. Inakukamata hiyo, inakukamata hiyo, inakukamata hiyo, hiyo. Inakukamata, inakukamata. Haya, kamata, geuza, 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 geuza. Haya, geuza, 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 geuza. Roho wa Bwana geuza. Upako, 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 upako. Ndio, ndio. Upako unakukamatia adui zako, unakukamata, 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 unakamata akili, unakamata miguu, unakamata mwili wote, unakamata, unakamata na Roho wa Bwana, na Roho huyo. Haya. Geuza, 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 ndio, ndio, geuza, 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 ndio, ndio, upako, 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 ndio, upako, upako, kutiwa mafuta kuwa mzigo begani mwako, utaharibika, hiyo nira itaharibiwa, itaharibiwa, itaharibiwa. Roho Mtakatifu anakugeuza, anakugeuza. Endelea kuomba, inua mikono yako, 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 inua mikono yako. Roho Mtakatifu anakugeuza, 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 anakugeuza. Hiyo nguvu, Roho Mtakatifu anakugusa, Roho Mtakatifu anakugusa, Roho Mtakatifu anakugusa. Ndio, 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 ndio. Roho Mtakatifu, kamata, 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 kamata miguu, kamata, kamata akili, kamata, kamata yote, kamata, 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 kamata na kugeuza. Roho Mtakatifu anakugeuza, Roho Mtakatifu anakugeuza, Roho Mtakatifu anakugeuza, Roho Mtakatifu anakugeuza, Roho Mtakatifu anakugeuza. Ndio, ndio, na hesabu mara tatu, kuna nguvu inaenda kuingia ndani yako. Moja, mbili, tatu. Haya, geuza, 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 kamata, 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 kamata. Ndio, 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 ndio.
Unageuzwa, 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 unageuzwa. Hiyo hiyo nguvu, hiyo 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 hiyo. Haya, pokea, pokea, geuza, geuza, geuza. Nguvu sio ya kawaida inakukamata, inakukamata, ndio inakukamata, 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 inakukamata. Usikae kimeendelea kuomba, inakukamata, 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 inakukamata. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakukamata, inakugeuza, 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 inakugeuza. Hiyo inaenea mwili wote, hiyo inakugeuza, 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 inakugeuza. Nguvu ya Roho wa Bwana, nguvu ya Roho wa Bwana, upako wa Roho Mtakatifu, upako, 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 huo, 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 unakamata, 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 unageuzwa, unageuzwa, unageuzwa. Hiyo nguvu yako geuza, hiyo nguvu yako geuza, hiyo nguvu yako geuza, hiyo nguvu yako geuza, inaingia ndani yako, ninaiachilia. Ya, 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 ya. Pokea, pokea. Geuza, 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 geuza. Hiyo nguvu inakukamata, hiyo nguvu inakukamata, hiyo nguvu inakukamata, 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 inakugeuza, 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 inakugeuza. Ndio, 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 ndio. Ni muda wako wa kugeuzwa na Bwana, ni muda wako. Roho Mtakatifu anataka kugeuza wewe, anataka kugeuza. Utabaki lini bila nguvu? Utabaki lini bila nguvu? Watu waliotumwa kumkamata Daudi, roho ya Mungu iliwaijilia juu yao. Inakuja, inakuja juu yako, inakuja juu yako, inakamata miguu, inakamata macho, inakamata kifua, inakamata mikono. Ya! Pokea, pokea, pokea hapo ulipo, pokea hapo ulipo, pokea hapo ulipo, pokea hapo ulipo, pokea hapo ulipo. Geuza leo, geuza leo, geuza leo, geuza leo, ndio, ndio, geuza, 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 geuza. Hiyo nguvu sio ya kawaida, inaongezeka, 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 inaongezeka. Hiyo geuza, pokea, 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 pokea. Haya, kila vifungo vyote, majini yote, majini yote, majini yote, majini yote, majini yote mlioko hapa, pepo wachafu, vifungo vyote, haya, ondoka, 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 ondoka haraka, ondoka, ondoka haraka, ondoka. Huo moto, huo moto unakuchoma, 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 huo moto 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 unakuchoma. Roho za uchawi, roho za majini, roho za mizimu, na kuchoma, na kuchoma. Haya, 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 roho za majini, roho za majini, roho za majini, roho za majini, inua mikono yako juu. Ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kufunguliwa. Roho za majini, haya majini, haya majini, haya majini, ninairuhusu hiyo nguvu, hiyo nguvu inakamata majini, inaua majini, hiyo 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 hiyo. Haya majini, haya majini, ndani ya tumbo, kwenye miguu, kifuani, mgongoni, kwenye mgongo. Haya, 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 hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo inapita, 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 inapita. Haya majini, majini, haya majini, majini, roho za majini, roho za majini, kila vifungo vyote, kila vifungo vyote, haya ng'olewa, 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 ng'olewa katika jina.
Ya Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Pokea kugeuzwa, pokea kugeuzwa, pokea kugeuzwa, pokea kugeuzwa, pokea kugeuzwa. Roho Mtakatifu anahukumu kila majini, anahukumu kila nguvu za giza ndani yako. Anaua, anaua, unakufa uliyejificha, huo upanga wa Roho unakusaka, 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 unakusaka.
Nenda nyuma, nenda nyuma, atadondoka.
Nenda, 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 nenda,
Nenda, nenda, nenda, nenda, nenda, nenda, nenda, nenda, nenda, nenda, pepo mchafu, nenda, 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 pewa, pewa kwa jina la Yesu, pewa roho za uganga, pewa roho za majini, pewa. Fire! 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 Pewa! Fire! Pewa kwa jina la Yesu. Choma moto, choma moto, kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yako, inaingia ndani yako, inaingia ndani yako, inaingia ndani yako. Hiyo upako, upako, upako wa Roho Mtakatifu, upako, hiyo nguvu hiyo inaingia ndani yako, inaingia ndani yako, inavunja kila nira zote, inaharibu mizigo yote, roho ya magonjwa inaharibiwa, hiyo inakukamata, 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 inakukamata. Geuzwa, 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 geuzwa. Ya, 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 ya. Geuzwa, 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 geuza, geuza, geuza kwa mtu mwingine, geuza kwa mtu mwingine, geuza kwa mtu mwingine, geuza kwa mtu mwingine. Roho wa Bwana anakugeuza, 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 anakugeuza. Hiyo nguvu hiyo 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 inavunja kila siri za vifungo, inakatakata, inakatakata, inaharibu mipango yote ya shetani. Haya, nenda, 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 nenda shetani, nenda, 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 nenda. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia ndani yako, inakamata majini, inakamata mizimu, inakamata, inakamata, inakamata. Haya, nenda, pokea, pokea kugeuza, geuza na Roho Mtakatifu, geuza, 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 geuza kwa jina la Yesu, geuza, geuza, geuza katika jina la Yesu, geuza, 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 na Roho wa Bwana atakuijilia juu yako kwa nguvu. Haya, nawe utatabiri na kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Hiyo nguvu hiyo, hiyo upako, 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 kichupa inajaa mafuta ya upako. Pokea, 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 pokea. Hiyo unageuzwa, unageuzwa, unakamatwa, kamatwa, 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 kamatwa na Roho Mtakatifu, na Roho wa Mungu anakuijilia. Ndio, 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 ndio. Anakukamata, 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 anakukamata. Kila kamba, kila masalia, kila vifungo vinavunjwa, vinavunjwa, vinavunjwa. Pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea. Haya, geuza kwa jina la Yesu, geuza, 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 geuza.
Geuza, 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 geuza katika jina la Yesu, geuza. Ulinzi mkubwa sana wa Roho Mtakatifu, ulinzi mkubwa sana wa Roho Mtakatifu. Hakuendelea kuomba, ninakupa muda ndani ya dakika 10. Hebu jiachie, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba wote, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, omba, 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 ugeuzwe na Roho Mtakatifu. Anza kuomba, omba, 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 nataka nigeuzwe na Roho Mtakatifu. Anza kuomba hivyo, anza kuomba hivyo, anza kuomba hivyo. Haya, kugeuzwa, kugeuzwa. Roho Mtakatifu jinsi alivyo na nguvu na utendaji wake, ndio anaanza kazi na wewe, anaanza na wewe, anaanza na wewe, anaanza na wewe, anaanza na wewe, jinsi alivyomlinda Daudi, jinsi alivyokamata wale wajumbe, na siku ya leo hiyo nguvu inakamata kwenye ulimwengu wa roho, inakukamata, inakukamata. Haya, moto pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, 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 katika jina la Yesu. Kila majini yote na ushirikina inaupaswa kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Kamatwa kila roho ya mateso, naifisha, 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 naifisha. Risakaraborika, ripapapapapa, rikaraborika, ripapapapapa. Haya, achia tumbo hili, achia tumbo hili, achia tumbo hili. Natuma moto wa Roho Mtakatifu, natuma moto wa Roho Mtakatifu, natuma moto wa Roho Mtakatifu. Ndio moto huo, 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 moto! Aya, toka! Nenda, nenda, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo. Mkono wa moto wa Roho Mtakatifu unakugusa, unakugusa, unaharibu kila nira, unaharibu kila mizigo ya shetani. Aya, toka! Majini, Maimuna, Makata, Sharifu. Haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Natamka kuanzia sasa, nguvu ya Roho Mtakatifu ikamate mateso yako. Roho Mtakatifu kamata, kamata kila mateso yote, kamata kila mateso, kamata kila mateso, kamata kila mateso, kamata, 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 majini yote kamata, roho ya mauti kamata, kila pepo kamata kwa jina la Yesu. Haya, toka, nenda, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, mabaki yote mliobaki. Haya, toka, nenda, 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 kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kuanzia sasa na kuweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mihuli ya moto. Kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya watoto hawa kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikamate akili zenu, ikamate nafsi kwa jina la Yesu. Kamatwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, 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 kamatwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Yesu.
Haya, kila mabaki yote, kila hilizi zote mlizomfunga, hilizi za uganga wa kienyeji, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto, hizo hilizi zote, hizo hilizi zote, natuma moto, natuma moto, natuma moto.
Na kwa jina Endelea kuomba.
Fire! Fire! Pigwa! Fire!
Kila ilizi zilizofunga kwenye mikono nazikata, nazikata, nazikata majini yote kwa moto wa Yesu. Chomoka, chomoka, chomoka! Kila kifungo cha uganga, mizimu ya ukoo, roho za ukoo, kwa jina la Yesu ninaziapesha kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu na kufungua kwa jina la Yesu. Uwe huru kuanzia sasa, pokea uzima kwa jina la Yesu. Haya, inua mikono yako juu, tulia sasa hapo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya udhihirisho na matendo makuu ya Roho Mtakatifu. Asante kwa nguvu yako Roho Mtakatifu ya kugeuza watu na kuwa wengine. Asante kwa kugeuza maisha ya watu hawa. Asante kwa kugeuza maisha ya watu hawa. Umewageuza kuanzia leo, hawataguswa na majini, hawataguswa na mapepo. Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu aliye hai, kamata kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo. Natamka kuanzia sasa, yote shetani aliyoyafunga, huna mamlaka. Mabaki yote yaliyobaki, natamka matumbo yaliyofungwa, matumbo yaliyofungwa, matumbo yaliyofungwa, yaliyofungwa, mabaki yote nawahesabia mara tatu, mwemeshaondoka. 1, 2, 3. Haya, toka, usibaki tena. Achia tumbo, achia ndoa, achia huduma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ruhusu radi iwe majini, majini, ni saa yenu ya kufa. Roho za uganga, roho za uchawi, natuma radi, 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 natuma radi. Haya, pewa, haya, pewa kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa, na waweka huru kwa jina la Yesu. Mioyo iliyovunjika natamka kuiganga kuanzia sasa katika jina la Yesu. Maisha mapya, upako wa Roho Mtakatifu na waachilia juu yenu, ukawafunike. Hakuna atakayesogea, atakayesogea kwa mabaya. Roho Bwana ukakamate adui zao katika jina la Yesu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Amen. Mungu awabariki.